Kusikiliza taarifa ya habari kutoka DSJFM.
Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump amekuwa mwenyeji wa viongozi wakuu wa nchi tano za Afrika Magharibi ambazo ni Liberia, Senegal, Gaboni, Mauritania na Guinea Bissau kwa mazungumzo ya siku ya Jumatano. Miongoni mwa mambo mengine, viongozi hao walijadili masuala ya ushirikiano wa maendeleo ya kiuchumi, usalama na uwekezaji. Mkutano huu unafanyika katika wakati ambapo Rais Trump amefuta msaada wa kigeni kwa mataifa mengi ya Afrika. Ikulu ya White House imesema mkutano huo ulilenga kukabiliana na ushawishi wa Urusi na China barani Afrika, lakini pia kuimarisha juhudi za sera za Marekani kuelekea bara la Afrika. Pia mbali na mazungumzo ya biashara, gazeti la Wall Street limeripoti kuwa Washington ilijaribu pia kuwashawishi marais hao kuwapokea watu wanaofurushwa nchini Marekani. Darfur. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC imetahadharisha kuwa vitendo vya uhalifu dhidi ya binadamu vinaendelea kufanyika Darfur Magharibi nchini Sudan, kunakoshuhudiwa vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa zaidi ya miaka 2. Taarifa hiyo imetolewa na naibu mwendesha mashtaka wa mahakama hiyo Nazhat Shameem Khan alipokuwa akilihutubia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kueleza kwamba mateso ya raia huko Darfur yamefikia kiwango kisichokubalika kwa kukosa maji na chakula. Shamim Khan amesema njaa imeongezeka huku hospitali, misafara ya misaada ya kibinadamu na miundombinu ya kiraia vikilengwa moja kwa moja. Naibu mwendesha mashtaka huyo wa ICC ametaja kuongezeka nchini Sudani kwa makundi yenye silaha na kukithiri kwa vitendo vya ubakaji, unyanyasaji wa kijinsia na utekaji nyara. Vita vya Sudani vilivyoanza Aprili mwaka 2023 vimesababisha vifo vya karibu watu 40,000 huku wengine milioni 13 wakigeuka kuwa wakimbizi. Mwisho wa taarifa ya habari za kimataifa, ni kurejesha kwake Mariam Juma kwa taarifa zaidi.